Na mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, ni kualike sasa katika taarifa mbalimbali zilizotufikia na hii leo Aprili 25 mwaka 2020, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewatakia heri wa Tanzania wote katika kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 56 ya Muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Mheshimiwa Rais Magufuli amewataka Tanzania wote kutumia siku ya Aprili 26 ambao ni kesho kutafakari muungano ulioasisiwa na viongozi wakuu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, pamoja na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu tuepushe na janga la ugonjwa wa korona. Katika kuadhimisha miaka 56 ya muungano, Rais Magufuli ametoa msamaha kwa jumla ya wafungwa 3973, ambapo kati yake wafungwa 3717 wamesamehewa vifungo vyao, wafungwa 256 waliokuwa wakikabiliwa na adhabu ya kunyongwa hadi kufa wamebadilishiwa adhabu yao. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema ana matumaini kuwa wafungwa hao wamejifunza na watajirekebisha ili waungane na jamii katika kuitumikia taifa wakiwa raia wema wanaozingatia sheria na taratibu. Mheshimiwa Rais Magufuli amewakumbusha Tanzania kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona COVID-19, ikiwemo kujiepusha na mikusanyiko na safari zisizo za lazima. Hii ni Elikunda TV, endelea kusubscribe kwa wakati wote, tukupe taarifa zaidi zinazotokea wakati wote.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.